Baadhi ya viongozi wa kidini na wanasayansi wamekongamana katika chuo kikuu cha St Paul kujadili sera mbalimbali za serikali na maendeleo ya kisayansi kwa lengo la kupata mwafaka kuhusu kuboresha maisha ya jamii. Wakati wa kongamano hilo la siku 2 chini ya kauli mbiu "Uwezeshaji wa Viongozi wa Kikristo katika Enzi ya Sayansi", washiriki walijadili masuala muhimu yanayoibuka ikiwemo uadilifu katika matumizi ya akili mnemba, mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga na athari za teknolojia ibuka kwa jamii wanazosema zinapaswa kutoa mwongozo wa sera za serikali. Kongamano hilo pia linalenga kuziba tofauti zilizopo kati ya imani na sayansi.
So to take very, very seriously the emerging question of artificial intelligence. As much as the government is encouraging artificial intelligence to be applied, there must be proper regulation in place so that there is ethical use of artificial intelligence.
We must go a step forward to find out whether this science is real science, whether it can be backed up with evidence, but then use our faith together with the evidence we get from science to worship God, to live our lives in a way that honors God, but also to make life better for many people and for humanity.